Watazamaji wangu, ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF Wiyumiririe, na ninakupenda sana kwa upendo wa Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya vile ambavyo umekuwa ukinisikiza, na hata siku ya leo ninajua ya kwamba utanisikiza. Na kwa hivyo nataka tuombe kwa kifupi, baadaye nikalilete neno la asubuhi hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa mtazamaji wangu. Ninapomnenea, naomba ukamfunulie zaidi neno ambalo nitakalolifundisha. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Siku ya leo, mtazamaji wangu, nataka kunena kuhusu upendo wa nyakati za mwisho. Bwana Yesu ndiye alisema ya kwamba kwa sababu ya maovu ya wengi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Na kwa hivyo hilo neno linatufundisha ya kwamba kuongezeka kwa maovu kunaweza zima upendo wa wengi. Mimi kuna wakati nilikuwa ninasema ya kwamba nikinunua gari hakuna mtu nitakubali kuacha kwa barabara. Na siku moja tukiwa na mke wangu tukakuta mtu kwa barabara na akatuomba lift. Nami msamaria mwema nikasimamisha gari yangu nikabeba yeye. Kwenda mbele kidogo tukakuta mama tena, naye akasimamisha gari na nikambeba akaingia na kibeti chake. Baadaye kidogo ndio tulisikia nyuma yetu yule baba amepiga duru. Kutazama kidogo, ameshika mkono wa yule jamaa ukishoboka kwenye kibeti chake na kitita cha pesa. Sasa hapo ndipo nilimwambia mke wangu, sasa hao watu nimesikia kama wamezima kabisa upendo wangu wa kwenda nikibeba kila mtu kwa barabara. Na hapo ndipo nikajua Yesu alikuwa anamaanisha nini aliposema ya kwamba kwa sababu ya maovu ya wengi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Hapo ndipo nilijua alikuwa anamaanisha nini. Dunia yetu mahali ambapo imefika, trust ya mtu na mwenzake inaendelea kuisha kwa vile maovu yanaendelea kuongezeka. Trust inaendelea kuvunjika. Na hata kwenye familia, tumesikia waume wengi ambao wameua wake wao na vice versa. Na kwa hivyo hiyo imechangia kwa divorce rate kuongezeka kwenye dunia yetu. Saa hii hata kulala kitanda moja na mtu wa jinsia moja na wewe unaweza ogopa, maana hauwezi jua kama ni gayism au lesbianism. Tumesikia hata wengine ambao wamekuwa molested na watu wao wa karibu ambao ni gumu kuwashuku. Shosho wanakaa na hofu kwa sababu hawawezi jua kama watu walika na watoto wa watoto wao wanaweza kuja kuwalepu. Na kwa hivyo mahali ambapo tumefika, watu waaminifu na watu ambao wamemwogopa Mungu wanazidi kupungua. Hata kwetu wahubiri, hata kanisani, wahubiri ni kama tunawekwa kwenye chondo moja na wahubiri wengine ambao wamekosa uaminifu. Lakini mtazamaji wangu, sio vizuri kugeneralize kama vile ambavyo watu wengine wanasema ya kwamba pengine Wajaluo wote ni wabaya, pengine Wakikuyu wote ni wabaya, pengine Wamasai wote ni wabaya. That is generalizing and it is not good. Hata pia kwa wahubiri, sio wote wabaya, na kwa hivyo sio vizuri kutuchukua zote na tuweka kwenye chondo moja, maana mkitukataa mumekataa Mungu ambaye ametutuma, maana sisi ndio tumesimamia jeshi la mbinguni. Na kwa hivyo nyakati ambazo tunaishi, upendo wa waumini kutupenda ni kama unaendelea kupungua, maana wakitutazama tukihubiri ni kama hawatuamini 100 kwa 100. Mzazi unakuta ya kwamba analea mtoto wake kwa shida nyingi, Na kwa vibarua, alafu baadaye unakuta huyo huyo mtoto anamuua kwa sababu ya tamaa ya pesa na mashamba. Na kwa hivyo nyakati ambazo tunaishi, wengi wanaweza fanya anything kwa sababu ya kujipenda na kupenda fedha. Mtu ambaye rafiki yako ambaye umemheshimu sana, unakuta ya kwamba ndiye anachukua mume wako au mke wako. Na kwa hivyo hayo mambo yote ambayo ninanena na mengine ambayo sijanena, ndiyo yalisababisha Yesu kusema, au ndiyo Yesu aliona aliposema ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na ndiyo ilivyo hata sasa, upendo wa wengi umeendelea kupoa. Maana watu wengi wa nyakati zetu kile wako nacho ni masomo, lakini wengi wamekosa character. Na kwa hivyo uaminifu unazidi kuisha. Unakuta it is a dog eat dog days. Ni matukũ ma mũrĩano. O mũndũ aracaria ũrĩa angĩrĩa ũrĩa ũngĩ. Na kwa hivyo kile ambacho kitawafanya au dhambi ile ambayo itawafanya watu wengi waachwe including waumini ni dhambi ya kubebana, kutosameheana na revenge. Maana nyakati zetu revenge itakuwa nyingi sana kwa sababu ya mtu akijaribu kurevenge vile ambavyo amefanywa, na akijaribu au akitafuta kurevenge, hapo anakosa ya kwamba, anakuta ya kwamba hata yeye wamekosana na Mungu, maana anajaribu kurevenge. Na ndiyo Yesu akasema ya kwamba msirevenge, kurevenge ni ashieni. Ukirevenge lazima uingie kwenye dhambi. Mika 7 na mstari wa 5. Yesu hapo neno linasema ya kwamba msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Linda milango ya mdomo wako, ili hata mkeo alalae kifuani mwako asijue habari. Hiyo ni mambo ya trust yananenwa hapo, trust ya nyakati za mwisho. Kwa hivyo itavunjika kabisa. Unasikia hata neno linasema ya kwamba hata mke alalae kwenye kifuani mwako asijue habari. Kwa hivyo zitakuwa ni siku za uovu, na tumefika hizo siku ambazo ni za uovu. Nimalizie na neno ambalo liko kwenye kitabu cha Zaburi 41 and verses 9. Neno linasema ya kwamba rafiki yangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino. Kusema amemuinulia kisigino inaweza maanisha ameniondokea, inaweza maanisha amenifanya madharau, inaweza maanisha ameniondokea. Kwa hivyo nyakati hizi za mwisho uaminifu utakosekana kabisa, na mkiangalia hata wakati huu uaminifu umekosekana kabisa. Na kwa hivyo shauri langu ni kwamba msikubali uovu uingie kwenye familia, maana uovu ukiingia kwenye familia upendo lazima utazimwa na ule uovu. Msikubali uovu uingie kwenye kanisa, maana uovu ukiingia kwenye kanisa utakuta trust imevunjika na upendo umepoa. Wahubiri, tusikubali kuingiza uovu, maana uovu ukiingia kati yetu na washirika utakuta ya kwamba upendo wetu na washirika umepoa, maana upendo huwa unazimwa na uovu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana wewe ambaye umenisikiza siku ya leo. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga, na nitaendelea kukuletea kipindi cha neno. May the Lord God bless you. May the Lord God protect you in Jesus' mighty name. Nataka kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, namuombea mtazamaji wangu, naomba ukamlinde, naomba ukampe amani, Naomba uwe pamoja na yeye, naomba ukampe upendo na ili asipungukiwe na upendo nyakati hizi za mwisho. Naombea familia, naombea ndoa katika jina la Yesu. Ninakushukuru na ninakuinua kwa jina la Yesu, nimeomba na kuamini. Amen. God bless you. God bless you so much.